Watanzania wamequalify kukuwa macousins ya Wakenya. Yaani mmehitimu kukuwa macousins wetu. Jamani, mmefanya kazi. Tulifikiria nyi waoga waoga hivi kidogo, lakini mmefanya kazi. Hata hatujaamini. Mmefanya kazi kweli kweli. Sasa hivi nyinyi makazini wetu. Kwa hivyo karibuni Kenya. Hata mkitaka reinforcement, tuko tayari kukuja kufanya reinforcement. Eti sasa hii ndio maandamano ya Tanzania. Yaani Watanzania mnajua kutisha, eh? Mlikuwa mmetisha kabisa kabisa. Tutaenda maandamano, tutavuruga. Sasa ona leo, mtu anawasha tairi, anaacha hapo, anajificha kwa nyumba. Alafu anasema ya kwamba wanafanya maandamano. Kweli huu ni maandamano kweli? Alafu kuna mwingine amesema ati wanaenda kuchoma mishumaa. Unachoma mishumaa badala uchome tairi, wewe unachoma mishumaa.
Aise, waandamanaji, tunaenda ubalozi wa Tanzania, tutakuwa nje pale kwa muda, tutachoma mishumaa.
Huku Kenya watu wanachoma matairi, wanachoma vitu, nyinyi mnachoma mishumaa.
Ya, tuna.
Alafu mnatuambia mko maandamano, na vile mlikuwa mmetishia tishia kwamba itakuwa moto. Maandamano itakuwa moto tarehe 29. Ai, mtamaliza. Majenzi wa Tanzania wanajua kutisha kweli kweli. Walitishia kwamba tutaenda maandamano, tunaenda kuvuruga, ila sasa hivi mko kwa majumba mnakunywa chai. Mnakunywa chai polepole, hamko barabarani, hamko kwenye street, mko wapi? Mko wapi? Mara hatutaki CCM. Sasa mko wapi? Alafu mnasema mko maandamano. Siamini, siamini. Mtajificha wapi? Mtajificha wapi?
Ai, kutetea Wakenya. Yaani Wakenya, kwani Wakenya nini inawasumbuanga Wakenya? Sababu nyinyi kuwatetea ni ngumu. Sasa imagine, si leo ndio kulikuwa Tanzania wana vote. Leo ndio kulikuwa na voting Tanzania. Na sasa sababu the current president amekataa opponent wakue kwa ballot box. Kukatokea mgomo huko. Now, can you imagine that ile namba kubwa ya wale ambao wanaandamana ni Wakenya? Now the most interesting part is Wakenya wametokea kwa street. Alafu wanasema kwamba ati hao askari wa Tanzania hawana tear gas. So should wawaue ama wafanye nini? So Wakenya mlifika Tanzania saa ngapi? Mlifika Tanzania aje? Na mlienda Tanzania kufanya nini? Nyinyi kuwatetea ni ngumu. Wakenya kuwatetea ni ngumu sana. Ati Mkenya ametoka Kenya akavuka boda ameenda kwa maandamano ya Tanzania. Nyinyi Wakenya, nyinyi kuwatetea. Alafu sasa wana demand tear gas. Nyinyi kuwatetea ni ngumu, hapana. Anyi rudini, rudini, rudini kwenu, tokeni huko bana. Tokeni, si mlifukuzwa huko na Suluhu. Si mmesahau mlifukuzwa Tanzania. Tokeni huko.
Habari za hivi punde kutoka Tanzania, duka la simu la mume wake Nandy, Billnass, linaitwa Nengatronics limechomwa na waandamanaji. Inasemekana hii ni kutokana na hasira walio nao wananchi wa Tanzania baada ya waimbaji wengi au watu wengi walio na umaarufu kuweza kuunga mkono serikali ya CCM. Kupata habari zaidi kuhusu maandamano yanayofanyika kule Tanzania pindi zinazochipuka, basi fuata stesheni hii ya The News Guy. Ili uweze kupata habari zaidi kuhusu maandamano haya yanayofanyika Tanzania pindi zinazochipuka, basi fuata ukurasa huu wa The News Guy.
Kenyans allow Tanzanian people to carry on their election in peace. Please, I beg you people in the name of God. Allow Tanzanian people to election whoever they think is good to be erected. Whoever they choose that can be erected, they should choose that person. Allow Tanzanian two people to do their election in peace, Kenya. Stop disturbing in this continent. You people say you want to go and free Tanzanian people. I understand what you guys are saying. First of all, I don't blame you people for saying that. Guys, do you people know that currently right now, we have a female president in Tanzania. And the people or the main opposition parties that are supposed to fight with this woman in the upcoming election, most of them are either jailed or abducted or disqualifications. Kenyans are saying that it's not fair. They say it's not fair. How is it possible that the main opposition leaders are not going to be able to participate in the election? They say, okay, since as this woman wants to do it like this, we are going to disrupt this election. And I know very, very well that it is possible for Kenyans to vote because there are many Kenyans with Tanzanian nationalities, with Tanzanian ID cards, with Tanzanian passports. Reports have in Tanzania that Tanzania's own hotels are overbooked. By who? Kenyans. By Kenyans. Mad People Republic, depression givers. Go back to Kenya and continue eating your ugali. Allow these Tanzanian people alone, please. Kenyans, ugali eaters, depression givers. Don't try me. One time.
Habari za hivi punde kutoka Tanzania ni kwamba waandamanaji wameweza kupita mtaa wa Sinza katika jiji la Dar es Salaam na inasemekana kwamba wanapania kufika katika ikulu kule Dar es Salaam. Zaidi ni kwamba wameweza kuchoma yard ya basi za waziri wa fedha anaitwa Mwigulu Nchemba. Kisha pia wameweza kuchoma stesheni ya kuongeza gesi au petroli ya aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete, anaitwa Ridhiwani Kikwete kule Sinza. Zaidi ni kwamba kampuni tatu kubwa zaidi ambazo zinatoa huduma za mtandao pia inasemekana kwamba wameweza kuzima mtandao. Kwa hivyo Watanzania hawezi kupiga simu ama kuingia katika mitandao ya kijamii kutumia hizi kampuni.
Tokeni jamani, tokeni! Mapolisi wametukuta hapa, wametuacha, tokeni! Wametuangalia, tokeni! Wametuangalia, tokeni! Wanataka muwasaidie tukomboe nchi, tokeni! Oneni jamani, wametukuta hapa, matrafiki wametupita, wameenda.
Nikapiga moya oya, la sijui nikachukue kuku KFC pale.
Jengo la milioni 400. Shenzi upiga moto tu.
Tunduma, unaijua Tunduma, unaisikia? Una historia na Tunduma?
After Samia Suluhu competing against herself, watu wa Tanzania badala ya kuamka kuvote, leo wameamka kudestroy hizo polling stations zote. Kenyans, you are just a bad influence. You are bad by the way,